Simon Olendo, Burumba. Ken Adongo, Burumba.
Sauti kidogo.
Stephen Ngige, Burumba.
Asante.
Samson Mulo, Burumba.
Asante.
Felix Ojil, Burumba.
Huko nyuma. Asante.
Justin Ochieng, Burumba.
Asante.
Rosemary Ang'orom Ward. Okumu Ang'orom Ward.
Asante. Simama watu wakuone.
Charles Juma, Burumba Ward.
Asante.
Nico Koth, Burumba Ward. Shangwe.
Jina?
Shangwe.
Oh, umerudia. Sawa. Asante. Twende hapo.
Hello Jacob, Burumba.
Wengine wanaweza Google. Mimi naitwa James Neto.
Asante. Tuendelee.
Angoromo Ward.
Asante.
Timotheo we.
Oye.
Daniel Ochieng, Burumba.
Asante.
Aruna Odera, Burumba. John Onyango, Burumba.
Carlos Mugo, Burumba.
Vincent Nyegenye, Maenje Ward.
Asante. Twende pale.
Hazel Thomas, Burumba.
Winnie Onagi, Ang'orom.
Asante.
Yemba David, Maenje.
Omole James, Angoromba.
Asante.
Lydia Nabwire, Burumba.
Ilolo Karani, Angoromo.
Asante. Mimi mwenyewe naitwa Fred Otieno Ohonjo, natoka Burumba Ward. Tena mimi ndio mwenyekiti wa hii committee ya Empowerment Committee. Na mimi pia ndio host. So karibuni sana hapa Burumba Ward. Nafikiri hapa tuko na ajenda moja tu. Ilikuwa kwamba tuwe na mambo ya empowerment kesho. Economic empowerment hapo kesho tarehe 7. But kwa bahati mbaya ama mzuri ama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu imeahirishwa. Leo asubuhi nimepigiwa simu baada ya hizi lori kuwasili saa 5:14. Nimepigiwa simu na gavana wetu mtarajiwa Arthur Amugo Sia kwamba angelipenda
Penye magari ziko.
hiyo mpangilio iende jinsi ilivyo nini kwa program. But amepokea simu kutoka kwa president kwamba hiyo programu yetu haitawezekana kesho, na akatuomba kwamba tuiahirishe mpaka tarehe 14 wiki ijayo Ijumaa. Kwa hivyo ndio maana tumeketi hapa kusemezana kama komiti, kama watu wenye wako na ile passion ya kusaidia Timosia na kusaidia jamii yetu kwa jumla. Kusema kwamba mimi kama mwenyekiti ningechukua fursa hii kuwaomba tuwe na subira kidogo, kwa sababu hakuna kitu inafanyika chini ya jua pasipo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kuomba sana mtuwie radhi kabisa kama ofisi kwa kuchukua muda wenu. So chacha kwa mengi ni hayo tu. Kama kuna mtu ako na ingine ya kuongezea ataongezea hapo baadaye, but ni hayo tu, imeahirishwa mpaka tarehe 14 wiki ijayo Ijumaa. Chacha kwa mengi. Kama kuna mwingine tafadhali karibu. Kama hakuna, tuende kwa press, baadaye press statement ili tujue tutatembeaje pamoja kama jamii. Asante ndugu Johnson Etori.
Amjambo tena.
Hatujambo?
Bwana Chairman, through your seat, for me, bado naomba upate kunifafanulia mbona iliahirishwa, kwa sababu ni vyema sisi pia tujue ni nini ambayo itatendeka baada ya hii kitu kuahirishwa.
Asante. Haya, nimepigiwa na gavana wetu mtarajiwa hata Mugo Sia kwamba kesho rais atakuwa na hafla pale Mumias ama Kakamega County kwa jumla, mambo ya nyota. Na mwambia anawataka wote kule. So angepinga amri ya president. Akasema tuahirishe hii because hii inaweza ongoja. Ingawaje kwamba tumekosewa kidogo, but hatuwezi sema your boss is always, always right. Akasema kwamba kesho ametoa amri na akaniambia yeye tayari amebook ndege ya kuja huko. Atalala tu nyumbani kwake, atarauka Mumias asubuhi kabisa ili apange ratiba ya kule Mumias. Hiyo ndio sababu kuu.
Ya kuahirisha hii mkutano wetu wa kesho.
Asante chairman.
Kama kuna swali lingine?
Timosia oye! Oye! Timosia oye! Oye! Tusikae kama watu wenye tumefiwa, tukae na morali, maana ni mambo ya subira. Hata Biblia, Kurani inaongelea subira, si ndio? Hata sisi tunaambiwa Yesu atakuja na mababu na mababu na mababu, generation karibu 2000 years zimepita, bado tunangoja Yesu akuje, si ndio? Sasa sisi tutangoja, tutatuchoka kungoja tu next week kweli? Mimi kitu ningewaomba turudi tuongee na zile komiti yetu, tuongee na vyama, tuongee na zile vikundi ambazo tulikuwa tumeziprepare so that pengine mtu ako mbali asisafiri kwa ajili ya kuja hiyo shughuli na labda anaweza endelea na shughuli yake. So ningeomba tu tujaribu kujulisha zile vikundi on time kwamba tumepostpone hii kitu na one week so that watu wetu pia wasikufe moyo. Tuambie kwa ile njia ambaye wasifeel it's as if like si tunaelewana? Turudi tu kwa vikundi tuwaongeleshe tena, au ni watu wetu, ni lazima tu watakuwa empowered, na sisi tuko na imani na Arthur Amugosia, mambo itakuwa sawa. Asanteni.
Asante. Kuna swali nyingine ama tufungie hapo? Karibu Bishop.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi nina ombi mwenyekiti,
Ndio.
kwa sababu hatutaki ama mimi singetaka kwamba watu wale ambao wangehusika kesho wavunjike moyo. Sijui kama uwezekano huo ungetokea, basi na ile lori ama ile mtambo iliyozunguka katika municipality ikiwajulisha watu kwamba kuna hafla ya kesho, hata kama ni kwa hasara gani, mwenyekiti, watu wajulishwe tu kwa njia hiyo kwamba kumetokea hali ambayo haingetuwezesha kuwa na mkutano kesho, ili hiyo hali ieleweke, kwa sababu watu wengi kuwafikia leo na kuwaambia kwamba kesho kumehairishwa hali, hatutaweza kuwafikia wote. Langu ni ombi.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Mimi naye nawashukuru sana Timosia, na sitaki kuongea pia mengi kwa sababu kama president amesema waahirishe, na wenye wanaahirisha ndio wenye wanatuletea pesa, isikuwe ni kama tunataka kubishana na hao ndio walikuwa wanatuletea pesa. Wameshasema wanatubadilishia tarehe, na mimi nilishasema mwenye nimebaki nayo sahi ni President Raila Leisha Dedi, juu nilikuwa na wa baba tano hivi, baba tano sita. Baba wa kwanza alikuwa Mungu Baba, baba wa pili akakuwa babangu mzazi kwa sababu ya kunizaa. Baba wa tatu akakuwa baba wangu Raila Amolo Odinga kwa kisiasa na vitu zingine mingi. Baba wa nne alikuwa baba wangu hapa alikuwa anaitwa Bishop Agogo, hao ndio wenye walikuwa wananisukuma vizuri. Ndio maana sasa mi kama Raila yuko, mi sasa sitaki kusikia maneno ya mtu mwingine, na nimebaki ya kusikia tu ya Ruto hiyo.
Ndio.
Na mimi sitaki kupinga Ruto, mimi siko kwa viti ya kupinga Ruto, msiniweke kwa viti ya hizo, msiniweke mi kama wameshasema wamehairisha, ndio hiyo hiyo tu ndio yenye iko, hakuna kitu ingine.
Ndio. Asante.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Mheshimiwa Jamaa, ulikuwa na jambo?
Wanatimosia hamjambo,
Hatujambo.
Hatujambo.
Wanaruto hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Mimi nataka kuchukua hii nafasi ya kipekee pia kusema pole kwa vikundi na kwa sisi kama kamati ambayo tulikuwa tumejitayarisha kwa ajili ya hafla ya kesho,
Mbona tuko na subira. Muhimize tu. Subira. Siku 7 sio. Siku 6 sio mingi kama sasa. Ni one week sio mingi. Utaomba nafasi moja.
lakini kwa sababu wanasema unaheshimu wale wanaokuongoza,
Kwa pesa ndio. Kama kwa pesa.
yule anayekuongoza akisema neno lazima uwe na kule kuheshimu. Ndio maana hata mimi naungana na nyinyi pamoja tukisema kwamba kwa kauli moja kwamba hii wiki moja si kitu, si leo ni Ijumaa, leo, kesho ni Ijumaa.
Na tena Ijumaa ijayo. Kwa hivyo this one week is not a big deal. Wacha tuende tukazungumze na wanavyama wenzetu, tuwaambie kwamba wamesongesha hadi tarehe 14, wawe watulivu, na tunajua kwamba mambo itakuwa ni sawa sawa sawa. Lakini sisi tunajua kwamba Ruto ni tutam, si ndio?
Tuta.
Na tunajua kwamba gavana wetu mtarajiwa ni nani? Hata Mugosia 2027.
Mungu asia.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Kuna mkono. Tusiprolong hii mkutano tafadhali.
Asante. Kwa ufupi sana, mimi meseji yangu itaenda kwa kiongozi wetu ambaye ni gavana mtarajiwa Arthur Osiya Odera. Nakushukuru kwanza kwa kukumbuka kwamba Busia kuna vijana
Hata sio.
Odera utoa
Hata usio Mungu.
omu.
Amu.
Amu.
Okay.
Odera ndio
Nashukuru sana Mheshimiwa Arthur kwa kukumbuka ya kwamba Busia iko na vijana, iko na wazee, iko na watu ambao wanahitaji msaada. Na akakumbuka ya kwamba empowerment inafaa ili watu tutoke kwa umaskini. Tunaomba Mungu azidi kukupa uzima, siku hiyo ikifika ukuwe mzima, na kama kuna uwezo pia tunaomba utembee na wageni zaidi zaidi na namba 1 wetu ambaye ni President William Samoei Ruto.
Asante.
Asante sana.
But unajua tusahau from me meeting tunaenda kupatiana an official press statement. So hapa tunajadiliana kwanza, tuende kwa press statement. Tutaitolea pale mbele ya malori hapo. Sawa? Karibu.
Hamjambo.
Jambo.
Hata mi nitasema hivi kwamba tunakubali huo mwito wa kusema kwamba tuairishe. Mi huwa naamini God's time is the best. I think hiyo time tu ndio Mungu alitaka. Sisi kama binadamu tulikuwa tumepanga hivyo, ama boss wetu governor alikuwa amepanga hivyo, but vile imeahirishwa hivi, I believe Mungu alitaka hivyo. So sisi tukue tu, tusubiri tu na imani tujapoteza kwa gavana yetu, kwa president wetu Ruto, bado tuko tu hapo. Hata wapeleke next year, bado tuko tu hapo. We already have our leaders, the deal is already sealed and signed kwamba ni hao, na tutangoja tu. Na wale mmeongea nao huko pia muambie tu ile mobilization tumefanya ilikuwa very serious mobilization, tusikufe moyo. Alafu hiyo 14th pia ikifika tena tuende kwa uwanja tuaibishe setani, si ndio? We have to ashame the devil by doing now more serious mobilization kuliko hata hii yenye tumefanya, kwa maana ino kuna mahali watu wana celebrate, wanafurahi, wanafikiria hii kitu haitakuwa, but let's make it. Na kama haiwezi shinda, hata hatutaki kufikiria kwamba it can miss, itakuja tu kwa uwezo wa Mungu. Asanteni sana pia kwa kuja na tuendelee tu as a team.
Asante.
Honorable Chairman, nilikuwa nakuomba you react over the statement ya ule mzee ya kwamba hiyo gari ikiwezekana.
We'll do that one. Si nimesikia.
Very good. Nataka ureact kwa hiyo.
Ochieng boss alikuwa anataka tufungie. Huyu anatufungia tunaenda kwa press statement.
Timosia we. Timosia we. Najua leo bwana sijui leo sijui hata tutaambia watu nini. Najua ni uchungu, si ndio? Ile matarajio yetu yenye ilikuwa ifanyike leo ni kama Mswahili anasema nyoka imeingia wapi? Kwa inaitwaje? Ile wana ngocha bicha. Kwa iko.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Kimeingia mchanga. Lakini tusife moyo, hii timu ni kubwa. Najua pole leo penye wako leo na celebrate. Mimi kama mlevi mwenzangu leo nitalewa paka mtana mcha tarehe 13.
Ah.
Sababu naona hii kitu ni too much for me.
Tarehe 13.
Mtaniamusha tafadhali. Sababu ni too much.
Sawa.
Unaona, kwa sababu kuna watu wamepiga magoti mahali.
Unbearable.
Hawataki mheshimiwa Kilemo hii kitu ikuwe kama aibu kwetu. Unaona? Unaona, sikiza. Wanafikiria hii pesa ikikuja watu watatajirika, na kumbe watu watatajirika.
Watu watatajirika.
Na hii kitu ni ya empowerment.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Timosia hatuna tamaa ya pesa hiyo. Najua penye wako sasa wanapiga magoti wamefunga. Wamefunga kitu sasa ifanyika. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ipende wasipende, tarehe 14 tutafanya nini?
Itafanyika, itafanyika.
Itafanyika kwa uwezo nani? Ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Tuko na imani itafanyika.
Asante. Haya. I think tuende kwa press statement pale. Naitwa Fred Otieno Ohonjo almaarufu Clemo. Pia mimi ndo mwenyekiti wa Empowerment Committee. Tumepatana hapa kama wana committee ya empowerment.
Kwamba tuongee, tusemezane kulingana na ile mambo ambayo yametokea. Ilikuwa tuwe na hafla kesho hapa tarehe 7, mambo ya empowerment, economic empowerment kwa community yetu yenye imeshika Burumba Ward, Maenje na Ngorom. Na tumepigiwa simu, tumepata habari kwamba wageni wetu wa heshima ama mgeni wa heshima Oscar Kipchumba Sudi na Mheshimiwa Arthur Mugo Dera nini Osiah watakuwa kesho na rais kule Mumias kwa function ya development. Kwa hivyo wametuuliza kwa heshima kwamba tuwairishe hiyo mpangilio yetu ya kesho mpaka hapo tarehe 14. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti pia ningependa kuhimiza wanakomiti tuwe na subira, kwa sababu mzungu anasema God's time is always the best. Na sisi tunaamini kwa mambo ya Mwenyezi Mungu, tunaamini kwa ile ratiba ama kalenda ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na subira kama komiti ya empowerment. Ya mwisho ni kuwahimiza wanachama wale beneficiaries pia wawe na subira, na through their leadership wapeleke ujumbe kwa wanachama wao na wengine wote wa hiyo municipality ama the beneficiaries. Na mwisho ni kusema kwamba nataka kushukuru wana committee kwa muda wao, kwa kujitolea kwao hii muda yote, karibia mwezi mmoja wamekuwa wakijituma, wakijinyima ili kuhakikisha hii siku inakuwa ya kufana. Na wahimiza kwamba msife roho, mkuwe na subira, na wakati ya Mungu ikifika itatendeka, na labda ikuwe hata maradufu. Kwa hivyo ni wiki moja tu, tukuwe na subira. Mimi nawahimiza kama mwenyekiti kwamba tuzidi kuomba, tuzidi kuaminiana, tuzidi kuweka imani kwamba hii siku itakuwa ya kufani, itafika, itakuwa ya kufani, maybe itakuwa hata even trip. Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuko na lady, tuko na agenda.
Hmm?
Mambo yote ya
Okay, kwa majina naitwa Lydia Nawire. Mimi ni Secretary General kwa hii committee, kwa executive committee ambayo ilikuwa inapanga hii hafla ya tarehe ambayo ilikuwa inakuwa tarehe 7 kesho. Na nataka kusema hivi, mimi na wengine wana committee tumekubali mwito wa gavana wetu mtarajiwa Mheshimiwa Arthur Osiah, na pia mwito wake wa president wetu ambaye ni Ruto, Dr. Ruto. So tumekubali kwamba hii hafla itafanyika tarehe 14, ni wiki moja tu, na tunaamini God is time is the best. Bado tuko tu na imani kabisa. In fact, tunajua we shall do better than we would have done tomorrow. Tumepewa muda wa kutosha na tunaenda kuongelesha watu wetu wote wenye walikuwa hata wajasikia na walitaka wasikie hili jambo, na tunajua hiyo sherehe itakuwa successful tu kabisa. So tunahimiza kila mtu ambaye alisikia hili jambo popote, hata kama si hayuko kwa hiyo group ya empower yenye ilikuwa inaenda kuwa empowered, kama ulisikia usife moyo, ukuje na uendeleshe hili neno lifikie kila mtu na muweze kukuja hiyo siku tarehe 14, na tutaendelea kuwakumbusha. Asante sana. Pia shukrani kwa wanakomiti wetu, wako na positivity, wako na energy ya kuhakikisha kwamba hii siku ikuwe successful. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Chama anaongea kuongea. Chama anaongea.
Yeah, that's enough.
Chama. Wacha chama anaongea. Oh, chama mpaka ataongea. Hii mambo ilikuwa yenyu. Hii empowerment.
Kwa niaba ya committee ambayo iko hapa na sisi siku ya leo, tumepokea ujumbe ya kwamba tuhairishe hii empowerment program ambayo ilikuwa inafanywa kwa sababu ya kuinua vijana, especially bodaboda sector ama mamboga, watu ya mikokoteni. Sisi tumekubali kwa sababu walipoanza kutangaza kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenye sisi tunaona kama president wetu wa pekee wenye watu wa Busia naunga mkono atakuwa na function Mumias kulaunch hiyo fund, nilijua kwamba Nyota, nilijua kwamba at least itakuwa na changes, ambapo leo tumekubaliana hizo changes ambayo tumepokea kupitia kwa chairman wetu Mr.
Nyota.
Kilemo ya Imetoka kwa mheshimiwa wetu ambaye ni Arthur Osiya. Sisi kama committee, kwa niaba ya vijana wa Busia County, kwa niaba ya vijana wa municipality ya Busia, we are very much positive to welcome that report, kwa sababu pia wametoka karibu tarehe 14. Kwa hivyo those groups ambazo zilikuwa zinataka participate, let us remain vigilant and positive. Tungoje tarehe 14 ambayo ni next week, tukuja hapa kwa wingi, tukaribishe wageni wetu, tufanyie harambee ili isaidie mtu wa chini katika mipango zao za maendeleo. Otherwise, God bless you. Kila mtu aombee mwingine, tuombee wageni wetu, tuombee rais wetu Ruto, tuombee hata Osiya kwa mpango zake zikuwa successfully next week. God bless you.
Mheshimiwa, nataka kusema jambo. Sema kitu.
Majina yangu naitwa Mheshimiwa Liemba David
Watu wakuja nyuma ya kamera huku. Ona mkuje huku. Come this way baba.
kutoka wadi ya Maenje. Nataka kuchukua hii fursa ya kipekee kushukuru wanachama ambao wamekuwa katika planning committee ya mambo na empowerment katika gatuzi letu hili la Busia, hasa Busia Municipality. Nasema ni asante kwa gavana mtarajiwa wetu kwa kuwa alikuwa ametuandalia hayo kwamba yatendeke kesho, na tukawa tumeshajua mgeni wetu wa heshima ni injinia Mheshimiwa Oscar Sudi, lakini kulingana na mambo yasiyoepukika, leo hii tumepata neno kwamba rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto atakuwa na hafla nyingine kule Mumias. Kwa hivyo hatungekuwa na hafla mbili, hasa hapa Busia na kule Mumias. Ndio maana sisi tumeheshimu mamlaka yaliyo makuu na tukasema kwamba tumekubali kusitisha mpango wetu wa kesho hadi siku ijayo, Ijumaa ijayo tarehe 14. Na pia tungeliomba, mimi ningeliomba kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya vyama, kama Mheshimiwa Rais ungelikuwa na nafasi hiyo tarehe 14 uje tujumuike pamoja katika hiyo mambo ya empowerment ya Busia tarehe 14, tutashukuru sana.
Asante.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you. Haya. Gazelle. Asante.
Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa James Ongole Dungosi, nawakilisha wodi ya Ngoromo. Katika kamati hii ya Busia Municipality ya kuempower mama mboga, madereva wa pikipiki na vijana wetu hapa Busia, tungekuwa na harambee kesho, na mgeni wetu wa heshima alikuwa Bwana Sudi ambaye ni MP wa Kapseret, but kwa bahati mbaya ama nzuri tumepata ujumbe kwamba kesho rais wetu mpendwa atakuwa kule Mumias kwa shughuli ya kulaunch program ya Nyota ambayo inasaidia vijana wetu Kenya nzima.
Kuja stadium.
So yangu tu ni kuhimiza na kuomba watu wetu wa Busia Municipality, hiyo ni Maenje Ward, Burumba Ward na Ngoromo Ward, wawe watulivu. Wiki moja sio refu, watulie hadi tarehe 14. Ikifika tarehe 14, naomba wote waje kwa fujo, tujaze uwanja na tuweze kukaribisha wageni wetu tarehe 14, na ninaamini siku hiyo itakuwa ni siku ya fanaka. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen. Thank you. Haya, Gazelle, malizia.
Timosia oye!
Oi.
Timosia oye!
Oi.
Wapi tutam ya Ruto? Tutam, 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 tutam. Vile mnaona sisi tuko strong kabisa na tunaheshimu sana hiyo uamuzi ya president kusema kwamba empowerment program yetu inasongezwa mpaka 14th kwa ajili kesho ako na shughuli pale Mumias. Vile mnaweza ona kamati ilikuwa imejiandaa kabisa. Kesho tulikuwa tunaenda furika kwa hii uwanja kweli kweli, lakini sasa hapa nyuma yetu mnaona malori tayari, tent zilikuwa zimeshaingia, tulikuwa tumejipanga, we were just hours away. So kwa wale beneficiaries wetu, mimi nawaomba mkuwe na subira kidogo, one week si ndefu sana, and this thing now will come out better. Najua itakuwa kubwa zaidi kuliko venye ingekuwa kesho. So tukuwe na matumaini, kikapu inakuja, lazima tuempower mama mboga, lazima tuempower watu wetu, maana hiyo ndio vile ambao Arthur Osiya anaamini, lazima atoe watu chini akiwaleta juu. Si ni kweli?
Ni kweli.
Si tulikuwa pamoja na Arthur Osiya?
Ndio.
Si tunakubaliana na hiyo tarehe 14?
Ndio.
Mwenyezi Mungu awabariki sana, tukutane tarehe 14, tujaze hii uwanja kabisa.
Kushinda venye kuliko vile tulikuwa tumejipanga kesho. Mungu awabariki sana.
Amen. Hata mpige story hapo ni.
Kata hapo.
Haya, sawa.
Wakati.
Sawa.